Restores my soul.
Inasema anarejesha nafsi yangu.
The Lord is my shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Turn to somebody and say, the Lord is my shepherd.
Hebu mgeukie mtu mwambie Bwana ni mchungaji wangu.
And verse 3 says, He restores my soul and leads me in the path of righteousness.
Fungu la tatu linasema hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Lakini nafsi yako
Is being saved.
inaendelea kuokolewa, sio siku moja tu,
Your body will be saved.
na mwili wako utaokolewa baadaye,
When Jesus comes again,
hasa wakati Yesu anarudi tena.
you may die and you are buried, but God will resurrect the body and save it by giving a new body.
Unaweza ukafa na ukaoza, lakini Yesu anaporudi ule mwili wako utafufuliwa na ukapewa mwili mpya. Pale ndipo mwili huo utakuwa umeokolewa.
My sister there,
Dada pale,
the one who's sitting, the sixth one, come here, run.
yule wa sita pale, dada pale, ya 1 2 3 4 5, njoo.
Yeah, come here, come here, come here, come here. Anybody sleeping in my class will come and demonstrate.
Mtu yoyote ambaye analala kwenye darasa langu nitahakikisha anakuwa mfano.
You came? Come, come in the front.
Njoo na rafiki yako, mchague unayempenda. Kwa kweli ni aibu kulala asubuhi, tumwombe Mungu neema.
Come here, come here, come here.
Mimi huwa nakuwa mwazi.
Come, come, come.
Njoo, njoo. Ni muda wa kusikiliza neno, naomba tubaki tuwe kitu kimoja. Haleluya wanangu.
What's your name?
Jina lako nani?
You are the spirit.
Wewe ni roho.
What's your name?
Wewe jina lako nani?
Velita, come here.
Simama pale.
You are the soul.
Kwa hiyo huyu anatolea mfano, huyu ni roho, huyu ni nafsi.
One more person.
Aje mtu mwingine.
My sister there.
Ya, njoo tafadhali.
Come here. She is the body.
Sasa huu ni mwili sasa hakika.
Who's that?
Hiki ni nini tumesema? Roho. Na hapa nafsi, na hapa mwili. Safi kabisa. Jipigie makofi hapo, tunaenda vizuri.
When you're born again, the spirit is saved.
Ukishazaliwa upya, roho hii inaokolewa moja kwa moja,
Brand new spirit.
inakuwa roho mpya kabisa. Siku tu umempokea Yesu,
Saved by the Holy Spirit.
imeokolewa kwa njia ya Roho Mtakatifu,
Saved by the blood of Jesus.
imeokolewa kwa damu ya Yesu,
Born of the Word of God.
imezaliwa ndani ya neno la Mungu.
Your spirit is alive.
Kwa hiyo wakati wote roho yako inakuwa hai,
The spirit cannot sin.
na hii roho huwa haifanyagi dhambi kamwe.
But the soul,
Sasa roho hii iko salama,
though you are born again,
hata kama umeshazaliwa upya.
this is facing heaven.
Hii moja kwa moja inatazama mbinguni,
But the body
lakini
facing the world.
mwili unatazama dunia.
Okay?
Mwelewe hiyo sayansi hapo.
Amen. You turn there. Turn there. Okay. Now, she's trying to pull her to the
Hebu sogea mbele kidogo, hapa.
towards the heaven.
Kwa hiyo huyu anatazama mbingu. Angalia kinachotokea kwenye maisha tunayoyaishi, ndio maana tunateseka. Huyu ameokolewa tena, amezaliwa upya, maana yake roho inatazama mbinguni,
All that WhatsApp, TikTok, everything.
Kwa hiyo hapa unamuona huyu yuko sasa na WhatsApp, TikTok na Facebook, picha za ngono, yuko busy.
Facebook, everything.
Everything ziko hapa, lakini kumbuka kuna muunganiko huu na unaenda mpaka pale anayemtazama Mungu.
The soul doesn't know what to do.
Kwa hiyo nafsi inakuwa haijui, maana mambo huku ni mengi.
Every Sunday the soul is coming with the spirit to the church. Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo naikuta hii nafsi kila siku ya Jumapili iko kanisani, haleluya, haleluya.
But Monday, Tuesday, Wednesday, it is going with the body.
Lakini Jumatatu, Jumanne iko na mwili huku kwenye Facebook na WhatsApp.
Cinema, movie, discotheque, everything.
Movie zote hizo na nini na nini zote katikati ya wiki.
There's a fight.
Kwa hiyo kuna mavita hapa kama mnavyoona, kuna vita hapa.
So the spirit is saved.
Kwa hiyo roho imeshaokolewa kabisa na haifanyi dhambi.
The soul is being saved.
Sasa kama hii imeokolewa, basi nafsi inaendelea kuokolewa polepole.
The body
Huu mwili huu
will die,
utakufa, utakufa,
will bury,
tutauzika. Nafikiri tumezika wengi.
will go mud to mud.
Kwa hiyo itakwenda kuwa mavumbi kabisa, mavumbi.
When Jesus comes again,
Wakati Yesu anarudi sasa,
resurrection of the body.
ataunyanyua ule mwili katika ufufuo baada ya kufa.
Then whole body, spirit, soul, everything will be saved.
Kwa hiyo sasa huyu naye hatatazama dunia tena baada ya ufufuo, wote wanakuwa wameokolewa.
Everybody lift your hand.
Wote wanyanyue mikono, maana yake vinakuwa vyote sasa vimeokolewa baada ya huu mwili kuokolewa.
Yes. Hallelujah. You understand?
Umeelewa hicho kitu kidogo?
The spirit is saved.
Roho hii imeokolewa.
The soul is
Roho hii iko katikati hapo, inaendelea kuokolewa,
being saved.
inaendelea kuokolewa.
The body is not saved.
Mwili wakati wote haujaokolewa.
Will be saved after burial, but if Jesus comes,
Utaokolewa baada ya kufa, na Yesu akirudi, unapofufuka ndio atapewa mwili mpya.
amen.
Asante sana, asante sana. Piga tena makofi.
So the psalmist says, He restores my soul.
Kwa hiyo Zaburi anasema huuisha nafsi yangu.
You have to decide every day with the soul in the path of righteousness.
Unatakiwa kufanya maamuzi kila siku, uwe sehemu ya haki.
You have to choose good between good and bad,
Unatakiwa uchague kati ya mazuri na mabaya,
between righteousness and sin.
kati ya haki na dhambi.
Choose.
Chagua.
I give you life and death.
Mungu anasema nakupa uzima na mauti.
Choose life.
Chagua uzima.
God has given the freedom of choice to every human being as long as he is alive on this earth.
Mungu amempa kila mmoja wetu uhuru wa kuchagua maisha yako yote utakayokuwa hapa duniani.
You have to choose what is good.
Unatakiwa uchague kitu gani ni kizuri.
Do you understand?
Umeelewa pale?
So you need the renewal of your soul.
Kwa hiyo wakati wote unatakiwa kuuishwa nafsi yako
Every day.
kila siku.
You need to renew your mind.
Unatakiwa kuuisha mawazo yako.
So yesterday we dealt with fear.
Jana tuliishughulikia woga.
What is the problem with the soul?
Kuna shida gani na nafsi?
What are the problems with the soul?
Tuna shida gani na nafsi?
Ile will ni maamuzi. Kwa hiyo tukitumia mapenzi usije ukasema ni lugha nyingine hiyo, ni maamuzi yale, una uwezo wa kufanya maamuzi.
With the mind we think,
Kwa kupitia kwenye mawazo tunafikiri,
with the will we choose,
kupitia kwenye mapenzi tunachagua,
with the emotions we feel.
kupitia kwenye mihemko tunahisi, tunakuwa na hisia.
Bring it here, bring it here. Thank you, sir. The number one problem in the soul, the soul sin.
Tatizo la kwanza la roho, la nafsi, dhambi.
What is sin? Sin is a decision.
Dhambi ni nini? Dhambi ni maamuzi.
Nobody can say the devil made me to sin, because unless you decide, you cannot sin.
Hakuna mtu hapa atakayesema pepo limeniingilia ni shetani. Hapana. Kila mmoja huwa anafanya maamuzi.
Every time you sin, you make a decision to sin.
Kila mara ukifanya dhambi unafanya maamuzi ya kutenda dhambi.
You sin with your soul,
Unafanya dhambi kupitia kwenye nafsi.
with your body, soul, sin, body, transgression.
Kwa hiyo
Tell it iniquity.
ukiangalia hapa kinachotokea ni kwamba nafsi inafanya dhambi, alafu mwili unafanya mkengeuko.
Transgression means you cross the border.
Kwa hiyo maana yake inafanya ule mkengeuko kutoka hali moja kwenda nyingine, lakini roho inakuwa sasa ndiyo imechafuka.
If I look at a woman with lustful thought, I have sinned. I don't have to touch her. I have sinned.
Kwa hiyo kama nitamwangalia mwanamke kwa mawazo ya mabaya, basi nimeshafanya dhambi.
I can sin without touching her,
Ninaweza nikafanya dhambi pasipo kumshika,
because I can sin in my soul.
kwa sababu naweza nikafanya dhambi ndani ya nafsi yangu.
The moment I touch her
Pale tu ninapomgusa,
and do something lustful, that is transgression.
kwa hiyo nikafanya jambo fulani pale baya, ile ndio inaitwa mkengeuko.
I cross my border and go into her border.
Kwa hiyo nimevuka mpaka wangu kwenda kwenye mpaka wake.
Transgression is done in the body.
Kwa hiyo mkengeuko unafanyika kwenye mwili.
But because my father was in sexual immorality and my mother was in sexual immorality, if I come into sexual immorality because of an attitude, then what happens? That becomes an iniquity, a tendency in me to sin.
Kwa hiyo wakati wote, kwa mfano labda mama alipitia shida hizi za kukosa uaminifu ama baba yangu, na mimi nikianza kuzifanya zile, kwa hiyo kunakuwa na muendelezo wa kuvuka ile mipaka, na ile dhambi sasa inaenda kwenye roho, inaitwa uharibifu.
If I sin and I don't repent, I continue to sin, it becomes an iniquity in me. And when my children are born, they have the same tendency.
Kwa hiyo kama mimi nikafanya dhambi alafu nisitubu, nikawa narudia kufanya dhambi alafu situbu, basi ile sasa inahamia rohoni, inakuwa ni uharibifu, na vitoto na vitoto vyote utakuta vinapitia ule uharibifu wako.
So three things are different.
Vitu vitatu viko tofauti.
But it is with your soul that you sin. Sin is a decision.
Kwa hiyo kwa kupitia roho, nafsi ndipo unafanya dhambi. Dhambi ni maamuzi,
The wages of sin is death.
na mshahara wa dhambi ni mauti.
But the gift of God is eternal life.
Lakini zawadi, thawabu ya Mungu ni uzima wa milele.
Amen.
Amen.
So number one problem is we choose death.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, tatizo la kwanza, tunachaguaga mauti.
Hiyo ile hali ya dhambi ilizikwa kwenye ubatizo.
The sinful nature in you has to be killed and buried inside the water.
Hali ile ya dhambi lazima uwawe na kuzikwa ndani ya maji.
When you sin, there is natural outcome of sin. Anybody who sins will get something known as guilt.
Wakati wote anayefanya dhambi huwa anapata kitu fulani kinaitwa kujiona mdhambi.
Guilt is not good for your health.
Na kujiona mdhambi sio kitu kizuri kwa ajili ya afya yako.
I used to be a little boy and I liked sweets.
Alipokuwa kijana mdogo alikuwa anapenda hivi vitu vitamu vitamu hivi.
And my mother will make sweets.
Na mama yake alikuwa anatengeneza hivi vitu vitamu vitamu hivi.
And she will keep it on top.
Kwa hiyo atavificha juu kidogo pale.
But I climbed.
Lakini alikuwa anapanda pale alipoficha,
Go take the sweets and eat.
anaenda anachukua vile vitu vitamu anakula.
Finished.
Anamaliza kabisa alipoficha mama yake.
My mother gone out.
Na mama kwa sababu hakuwepo,
She'll be coming.
anaporudi
I'll be running.
atakuwa anakimbia,
She's calling, come here.
ataniambia njoo hapa.
When my mother called, I don't look at her face. I look at, ah, Mama, ah, Mama.
Wakati mama anamuita hata mtazama usoni, atakuwa anaitikia pembeni, ah mama.
If I look at her face, I feel guilty.
Akimwangalia usoni anajisikia vibaya kwamba mimi nimeiba vile vitamu vyote.
Hey, come here.
Anamwambia njoo hapa.
You finished the sweet?
Umemaliza vitu vitamu?
How did she know?
Alijueje?
Because I'm guilty.
Kwa sababu yeye anajiona mdhambi. Kwa hiyo hata ukimwangalia tu mdhambi kwenye macho utaona.
Adam, where are you?
Na hata Adamu aliulizwa na Mungu, Adamu uko wapi?
After Adam and Eve sinned, they felt guilty.
Baada ya Adamu na Eva walipofanya dhambi, walijisikia ni wadhambi, wakajificha.
The problem with sin is you feel guilty. Yes or no?
Tatizo la dhambi, unajisikia ni dhambi. Uongo kweli?
Guilt is very bad for your body.
Na kwa taarifa yako, kujiona mdhambi ni kitu kibaya kwa ajili ya mwili wako.
80% of all diseases are rooted in guilt.
Magonjwa 80% unayoyaona yote mizizi yake ni kujiona mdhambi.
But when Jesus died,
Lakini Yesu alipokufa,
He died so that you should not be punished and there should be no guilt in you.
alikufa ili wewe usipewe adhabu na usije kujiona mdhambi.
No guilt, no punishment, no result, no repercussion. He wants to take away the punishment, the guilt, the sin, and so he died.
Yesu alitamani kuondoa wewe kujiona mdhambi, kuondoa dhambi zako, na ndiyo maana akaenda akafa.
Can you clap your hands to Jesus?
Jamani, hata hapo kupiga makofi hamna. Basi hilo pepo lililokushika leo la ajabu sana. Mimi nafikiri ulifukuze mwenyewe.
You have to give your guilt to Jesus.
Unatakiwa utoe zile aina kujiona mdhambi, mpelekee Yesu
Receive the gift of righteousness and justification.
ili upokee ile zawadi ya wokovu na haki,
And be free from guilt.
na uwe huru kutokana na kujiona mdhambi.
It is not good for your health to carry guilt.
Sio kitu kizuri kwa ajili ya afya yako kujiona mdhambi.
How many of you want to be free from guilt?
Wangapi kati yetu wanataka wawe huru kutokana na dhambi?
The first step to restore your soul is to be free from sin and guilt.
Na hatua ya kwanza ya kuondokana na hicho ni kuwa huru kutokana na dhambi na kutokana na kujiona mdhambi.
You choose to crucify your sinful nature with Christ.
Unachagua kuzigongomelea hali yako ya dhambi pale msalabani.
There are 10 areas in life where you Against God.
Kuna maeneo 8 maishani ambayo unachagua kinyume na Mungu.
Number one.
Eneo la kwanza unalochaguaga kinyume na Mungu.
Number one.
Jambo la kwanza,
The Bible says there is only one God and there is no other God but that one God, Jesus Christ.
na Biblia inasema kuna Mungu mmoja tu, na huyo Mungu mmoja ni Yesu, ni Yesu Kristo.
Have you worshipped any other God?
Je, umeabudu miungu mingine?
Have you worshipped your grandfather, grandmother, anybody in your family? They are not God.
Je, uliabudu labda mababu zako ama mtu yoyote kwenye familia yako?
Have you bowed down before anybody?
Je, ulisujudu kati ya vitu hivyo
Before any statue?
popote pale?
Exodus 22, you shall have no other God before me, number one.
Katika kitabu cha Kutoka 20 kinasema hutakuwa na miungu mingine badala yangu, kasoro mimi peke yangu.
No other God.
Hakuna Mungu mwingine.
I live in a Hindu nation.
Niliishi kwenye taifa la Wahindi.
And there are 30 million gods.
Pale kuna milioni 30, miungu milioni 30 nje ya Mungu wa mbinguni.
There are temples.
Kuna mahekalu mengi tu pale.
I was a stupid guy. I used to go to the temple and bow.
Nilikuwa mpumbavu sana, nilikuwa naenda kule kwenye mahekalu yao ya miungu mingine na sujudu pale.
Bible says no other God.
Biblia inasema hakuna Mungu mwingine.
My father is not God.
Baba yangu sio Mungu, mama yangu sio Mungu,
My mother is not God. My grandfather is not God.
babu yangu sio Mungu,
The president of this country is not God.
rais wa nchi hii sio Mungu.
No other God.
Hakuna Mungu mwingine, ni Mungu mmoja tu.
Only one God. Come on, whistle and clap your hands.
Piga vigelegele na miruzi kwa Mungu.
And then, number two, it says,
Kitu cha pili inasema
you shall not make an idol.
usitengeneze midoli ile, usijifanyie miungu mingine.
We used to carry Mother Mary.
Mara zote tumekuwa tukimbeba huyu Mary huyu, nafikiri mnamfahamu. Utakuta wamebeba asubuhi Jumamosi.
I was a Catholic.
Pale kwa wenzetu pale, naomba nisitaje.
I go to his house and say, Mother Mary coming to your house.
Unakuta wanakuletea kule nyumbani, bwana, leo hapo inabaki nyumbani mwako leo.
After 1 week, I take Mother Mary to his house.
Baada ya wiki moja tena tunambebaga, tunampeleka huyu mama kwenye nyumba nyingine, endelea na wewe.
Then I take Mother Mary to your house.
Na wiki nyingine tena tunabebaga, tunapeleka, kwani hamyaonage hayo?
Then Mother Mary coming to your house.
Na wiki nyingine nayo tena tunabeba, tunapeleka kwa mwingine. Na nyinyi mnaona sisi.
Then I went to Lourdes. I went to Lourdes, Medjugorje, Lourdes, Velankanni, where Mother Mary, I went there and I take water, saying this is Mother Mary.
Amesema kaenda pale, anachukua hata na maji anakunywa, anasema huyu ndio Mama Mary huyu.
Mama Mary is good.
Mama Mary hana shida.
Maria, I love her.
Tena tunampenda sana Maria, hatuna shida naye.
But she is not God.
Lakini sio Mungu. Sio Mungu.
I don't have to bow before her. No, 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 no.
Kwenda kumpigia pale kusujudu, sitaki kabisa, hapana, hapana, hapana.
God, imagine my wife.
Mungu. Mke wangu.
Come, who will be my wife?
Nani leo atajifanya kama mke wangu?
Come on, come on, somebody, only for example.
Yaani mimi hapa nilikimbilia. Yaani huko karibu hivi umegoma. Kuna watu wa ajabu hapa.
Imagine this is my wife.
Yaani jifanye huyu ni mke wako, ni mke wake, yeye anajifanya huyu ndio mke wake.
And I go to my house and she opened the door.
Anaenda kwenye nyumba yake pale, anafungua mlango.
Come, I
Hiyo akifungua ule mlango pale,
Then I said, wait a minute. I take my photograph.
anasema subiri kidogo, anachukua picha yake.
This is my wife's photo.
Kwa hiyo hii ni ya mke wake.
Hello, my wife.
Halo mke wangu. Amechukua kale kapicha ka mke wake. Halo my wife. Si mnafanyaga hivyo?
And my wife will say, you're cuckoo. I am here. Why are you kissing the photograph?
Tena mke wake atamuuliza, unaabudu hiyo picha wakati mimi niko hapa? Si unikiss, niko hapa. Kuna mtu ameelewa hapo kidogo? Nenda kafanye hivyo kwa mmeo kama utajua kuabudu. Sema haleluya. Yaani unamuona mbele unashika picha unaiabudu wakati niko hapa.
Amen.
Amina.
Number 3,
Jambo la tatu,
you shall not take the name of God in vain.
usije ukalichukua jina la Mungu vibaya.
You shall not misrepresent my name.
Usije ukalitamka hilo jina la Baba vibaya, usilitaje bure hilo jina la Baba.
Suppose I'm pastor.
Kwa mfano mchungaji,
Everybody thinks I'm representative of God.
kama ni mchungaji, kila mtu anajua kwamba mimi namwakilisha Mungu.
But pastor is going to the bar.
Lakini huyo mchungaji unashangaa yuko kwenye baa, amebeba mapombe yake.
So one day you see me, hallelujah.
Kwa hiyo unaniona siku ya kwanza haleluya,
After that you see me in the bar.
siku ya pili unaniona niko kwenye baa naendelea na mambo yangu.
Whose name is spoiled?
Hili jina lipi tunaliletea shida hapa la Mungu wetu?
They will say, what kind of pastor? I don't want to follow him.
Wengi wataanza kusema huyu mchungaji wa namna gani? Kama ndio huyo Mungu, huyo Mungu feki kabisa, si ndio jamani?
I come to the pastor,
Namwendea huyo mchungaji,
and pastor is getting very angry. Going to
naenda kwa huyo mchungaji, na huyo mchungaji anakuwa na hasira kweli, unakuta wana hasira kweli aina hiyo.
bad name for God.
Je, ukiwa na hasira namna hiyo, hivi jina baya linaloonekana hapo ni lipi? Ni la nani jamani? Sasa hasira za nini?
How many of you decide you will be good example of Jesus?
Wangapi hapa wanaamua kuwa mifano bora kwa ajili ya Yesu? Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Number 4,
Jambo la nne,
you shall remember the Sabbath day.
ikumbuke siku ya Sabato.
6 days you shall work.
Siku sita fanya kazi,
Seventh day is your rest day.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
You should work 6 days,
Unatakiwa ufanye kazi siku sita,
not sleep 6 days.
sio siku tatu. Baba amesema siku sita.
God designed you to work.
Mungu alikutengeneza ufanye kazi.
Be productive, multiply.
Unatakiwa uwe mzalishaji, mtu unayeongezeka, si umekaa tu.
If you don't have work, find a field and plant something.
Kama huna kazi yoyote, tafuta shamba, lima, panda kitu fulani,
Work.
fanya kazi.
Paul said, I work with my hands.
Paulo anasema nilifanya kazi kwa mikono yangu.
If you are a full-time minister, still work.
Basi kama wewe ni mtendakazi katika shamba la Bwana wakati wote, fanya kazi,
Write a book.
andika vitabu,
Publish the book.
endelea kuvichapisha hivyo vitabu, nenda uza hivyo vitabu ulivyochapisha,
Sell the book. Make a video.
tengeneza video,
Circulate it in YouTube.
weka huko kwenye YouTube.
Don't sleep.
Usilale,
Work.
Mungu.
Jesus said, I don't want to take them out of the world. I want them to be in the world. I want them to witness inside the world.
Mungu Yesu akasema sitaki niwatoe nje ya neno, natamani wabaki ndani ya neno, wawe mashahidi ndani ya neno.
You have to interact with the people.
Unatakiwa uchangamane na watu.
The people in Tanzania don't know the gospel. You are the gospel.
Watu wa Tanzania hawajui Injili, wewe ni Injili inayotembea wewe.
I go to meet an Arab. He called me in the morning today. I go to meet him. He tell me, there's something around you.
Alienda kukutana na Mwarabu mmoja asubuhi, akamwambia, ninaona kitu kimekuzunguka. Kuna kitu kimekuzunguka.
Some light around you.
Ninaona nuru imekuzunguka.
It's Muslim.
Na huyo alikuwa Muislamu kabisa.
I told him, it's security
Akamwambia, hawa ni mabodyguard wangu, walinzi wangu hao.
in Dubai.
Ni pale Dubai.
I told him, what is this?
Akamwambia, mbona naona kitu cha ajabu, hiki ni nini?
I said, Arbab, come to my church and see what it is.
Akamwambia, tafadhali Muislamu, njoo kwenye kanisa langu, utajua hiki ninachotembea nacho ni nini.
He came.
Akaja pale kanisani.
He said, I love you, my brother.
Akasema, ninakupenda ndugu yangu.
I led many Muslims to Jesus.
Amewaongoza Waislamu wengi sana kwa Yesu.
You work with people, bring them to Jesus.
Unafanya kazi na watu, hauko peke yako, unachangamana nao. Kwa hiyo unaofanya nao kazi, walete kwa Yesu.
Is that okay?
Hiyo iko sawa sawa.
7, 6 days you work.
Siku 6 unafanya kazi.
Every day, how many hours you have? 24 hours.
Kila siku una masaa mangapi? Una masaa 24.
Minimum 4 hours you should spend with God.
Kwa hiyo kwa siku ninakushauri angalau masaa ya chini kabisa 4, tumia hayo masaa kuwa karibu na Mungu.
If you're a serious man of God, you have to spend 3 to 4 hours a day with God alone.
Kama wewe kweli ni mtu wa Mungu uliye na nguvu nzuri, tumia masaa 3 mpaka 4 kila siku umetulia na Baba wa mbinguni.
I get up every day between 3 and 4 o'clock in the morning.
Kila siku kati ya saa 8 usiku, saa 9 mpaka saa 10.
How many of you want to be serious with God, not joking with God?
Wangapi hapa wanataka kuwa serious kweli kweli, yaani na Mungu serious kweli, sio utani utani ninaouona huu.
Turn to somebody and say, repent, change your timing.
Mgeukie jirani yako mwambie hebu tubu. Mgeukie mwambie hebu tubu.
First thing to God.
Kitu cha kwanza ni kwa Mungu.
First to God.
Cha kwanza ni Mungu.
Number one to God.
Kitu cha kwanza kwa Mungu.
Your time, your talent, your treasure, your everything. Number one to God.
Kila kitu, muda, kazi, mali, fedha, watoto, cha kwanza kwa Mungu.
Then your soul will be restored.
Na nafsi yako itarejeshwa, itauishwa.
Number 5,
Kitu cha tano,
honor your father and your mother.
waheshimu baba yako na mama yako.
Honor your leaders.
Hebu waheshimu viongozi wako.
Man of God, come here.
Mtu wa Mungu, njoo hapa pastor.
You know why I like him so much?
Hivi unajua kwa nini nakupenda sana?
He's very... See, when I come to the Bible school, he is my leader.
Kila anapoenda kwenye shule hizi za Biblia, yeye ni kiongozi wake.
But in the ministry, I am his leader.
Lakini ukifika kwenye huduma yao, huyu ndiye kiongozi wake.
20 years I've seen him. If I tell him something, he never say no. In 20 years.
Katika miaka 20 nikimwambia kitu hajawahi sema hapana.
So I love him.
Kwa hiyo ninampenda,
Very obedient.
ni mtii sana.
He was staying in a nice hotel. I told him, why don't you stay in a smaller hotel? He said, I will stay with Dr. Titus. At once he moved.
Anasema mimi nilimwambia akae kwenye hoteli nzuri sana pale mjini, lakini yeye akaniambia nitaenda kujikalia na rafiki yangu Titus huko nyumbani. Aliponiambia tu siku hiyo hiyo akaondoka, akahamia mzigo na tulikaa naye vizuri. Why did you leave?
Honor your father, your mother. He honors his mother. I've seen him, his mother, he takes care. There's a servant in India. He honors his father, mother, pastor, leaders. And we should always honor our leaders, our pastors. Clap your hands.
Nimemuona kwa miaka 20 akiwaheshimu baba, mama walioko kule India, anawaheshimu sana na viongozi wake. Na wewe unatakiwa uwe mtu wa kuwaheshimu viongozi wako, wachungaji wako pia.
Number 6, you shall not murder.
Namba kitu cha sita, usiue.
Murder is not with a knife or with a gun only.
Mauaji sio kwa kutumia bunduki ama kisu peke yake.
If you get angry with your brother, the Bible says in Matthew chapter 5, you're murdering the brother with your tongue.
Ukiwa na chuki na ndugu yako, Mathayo 5 inasema umekwisha ua kwa kutumia ulimi. Kwa hiyo ulimi ni kisu nacho.
Now tell me, how many of you got angry with your brother, with your sister? Lift your hand.
Sasa nataka kujua wangapi hapa walishamchukiaga ndugu yake yoyote yule, wanyoshe mikono yao.
Don't worry, I lift both my legs and hands.
Mimi nanyosha mikono yangu yote, hata miguu nimenyosha, nilishachukiaga watu.
But that is murder.
Lakini hilo ukumbuke ni mauaji hayo uliyoyafanya.
Number 7,
Kitu cha saba,
you shall not commit adultery.